Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nimejifunza mengi katika life yangu until I reach of age of 48, 49. Nilivyokuwa niko shule, yule mwanafunzi alikuwa ni hodari kuchukiwa na wanafunzi wenzake, na kwa sababu anafanya vizuri na mwisho wake kufanywa fitna mpaka kwa walimu. Nilivyoingia kwenye mpira, nilikuwa naona hasad aini ya wazi wazi mpaka na uchawi. Wachezaji mpira wanarogana. Nilivyoingia kazini kuajiriwa kama mfanyakazi, nilikuwa naona mabosi na wafanyakazi wengine wanaingia kazini mapema sana, wakifanya kitu gani? Wakifukiza maofisi yao na wakiweka madawa yao, wakimwaga dawa zao ili wapate kupendwa na mabosi wao na wengine wafukuzwe makazi. Nilivyoingia kwenye biashara nikayaona ni yale yale, fitna ziko mule mule, uchawi uko mule mule na ghish ambazo ziko ndani yake. Nikasema nishike kamba ya Mwenyezi Mungu na mimi niwe katika watetezi wa dini. Nimekuta mashehe kadhalika ni wachawi, mafisadi, waongo, fitna. Wapi tutakwenda? Hiyo ndio meseji yangu ambayo nauliza leo. Wapi tutakwenda? Kila unayemwona amekaa na sura mbili. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hatima njema, mimi pamoja na wewe. Manake tunapokwenda ni pagumu zaidi ya hapa duniani. Haya ya duniani tunapita tu, ni madogo, lakini huko tunapokwenda ndio pazito. Tujipange vizuri namna ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kumwambia Mwenyezi Mungu nini tumefanya, na namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale ambayo tuliyofanya. Ujumbe wa leo, fanyeni kazi siku ya Ijumaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.